Mimi niseme tu kwanza, serikali ya wilaya ya Kinondoni inashukuru sana kwa msaada huu uliotolewa na wenzetu wa SportPesa, na tunaendelea kuhamasisha wadau wengine kujitoa kwa sababu jambo hili au janga hili tunalolizungumzia la corona, athari yake wote tumeiona kwa dunia nzima, na kwamba kwetu sisi mpaka sasa hali hii kuwepo na sisi kuendelea kujipanga kuhakikisha kila mmoja anatumia njia zile zilizowekwa za kujikinga na maambukizi au na kuambukiza wengine, ni jambo ambalo lina tija kubwa. Sasa niseme tu ninashukuru sana kwa msaada huu, kwetu sisi utasaidia kwa sababu ofisi zetu zote za serikali za mitaa na kata zitapata seti ambayo itakuwa na sabuni pamoja na ndoo ya kunawia na ndoo ya kukingia maji. Kwetu sisi maana yake tutakuwa na uhuru wa kuendelea kutoa huduma kama mlivyoona hapa kwenye ofisi yetu tumeweka, lakini huko kwingine kulikuwa bado ni swala la mtu uongozi wa kata au wa mtaa husika kuangalia uwezo wao na kuweka. Sasa hivi tumepata uhakika kwamba kila ofisi itakuwa na ndoo ya kunawia, kwa hiyo kama seti pamoja na sabuni. Na tunatoa wito sasa kwa wananchi wengine kujitoa. Na mimi nimshukuru sana kiongozi wa SportPesa amesema kwamba ametupatia Kinondoni na anawapatia Temeke, atawapatia na Ubungo na maeneo mengine. Kwetu sisi hatupambani kama Kinondoni, tunapambana kama mkoa, ndio jukumu tulilopewa. Na kwa hiyo kwenda kupeleka na kwenye maeneo mengine maana yake itasaidia. Tunaweza Kinondoni tukanawa mikono vizuri wakati tunaingia, lakini jioni tukaenda kulala Temeke, tukaenda kulala Ubungo, tukifika kule hakuna udhibiti au hakuna mpangilio mzuri wa kujikinga, maana yake wakiwa na maambukizi na sisi pia tutajikuta tunarudi kuwa na maambukizi hayo. Kwa hiyo tukipambana kama mkoa itatusaidia sana na itajenga tija. Lakini kikubwa nitoe wito kwa wadau. Tukipata hizi ndoo zaidi na zaidi, tutawapatia wenzetu wa Mkuranga, tutawapatia wenzetu wa Rufiji, tutawapatia wenzetu wa wilaya nyingine ambazo zitakuwa bado hazijapata vifaa vya muhimu kama hivi. Kwa hiyo sisi tutoe wito, kila mmoja mwenye uwezo wa kutuchangia aendelee kutuchangia, atoe, akitoa kwenye ofisi hii, akitoa kwenye ofisi ya mkoa, akitoa kwenye ofisi ya wilaya ya Temeke, akatoa ofisi ya Kigamboni, akatoa ofisi ya Ubungo au Ilala. Kwetu sisi naamini tukijitosheleza, sitegemei mtu kumuona amevirundika nyumbani akaanza kusubiria iwe ni sehemu ya biashara. Kwetu sisi tutawaambia, tutawasiliana na wenzetu ambao wao bado wana upungufu wa mahitaji, tutawapelekea. Na mimi nachukua nafasi kumkabidhi hapa hapa mkurugenzi wa manispaa kwa ajili ya kuvipeleka kwenye ngazi sasa ya kata na mitaa. Na najua yupo afisa tarafa atasaidiana na mkurugenzi kusimamia kwa niaba yangu. Kila la heri.
Tuna SportPesa imeitikia mwito wa serikali, mwito wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na waziri mkuu kwamba Watanzania tujumuike, watu binafsi, taasisi, katika kusaidia vita dhidi ya corona. Na moja ya vita hivi vinavyopiganwa ni kwa kupitia swala zima la usafi na mambo mengine. Sasa swala la usafi nalo lina umuhimu wake kwa sababu Watanzania ni wakarimu, tunapenda kushikana mikono. Hivyo tunaanzia katika kuhakikisha mikono yetu inakuwa safi wakati wote, na ndoo hizi tumezitoa. Mkuu wa wilaya alituomba tusaidie na amefungua njia, si kwa Kinondoni. Si tumeanza na Kinondoni kwa sababu SportPesa iko Kinondoni, lakini tutakwenda Temeke, tutakwenda Ubungo ili kuweza kusaidia vile vile njia kama hizi. Naamini kabisa kwamba mchango wetu huu mdogo utaweza kusaidia kuweza kupambana kwenye vita hivi. Na ningeomba Watanzania binafsi, lakini vile vile taasisi kama walivyofanya wenzetu kupitia kwa waziri mkuu, basi hata wale ambao wako karibu kwenye kila wilaya waweze kusaidia. Hata sanitizers, nimesikia kwamba kuna mtu mwingine mkuu ameniambia yuko mwenzetu mmoja ataleta sanitizers. Na kila mmoja wetu kama tutaweza kusaidia, hakika serikali itakuwa na uwezo mzuri sana wa kuweza kupigana vita dhidi ya corona.
Vina thamani gani labda ama zaidi ya shilingi ngapi?
Thamani tusiangalie sana, ni kama milioni 5, lakini sio hela nyingi ukiangalia maana tunayotaka kuifanya. Maana ni muhimu zaidi, ambapo Watanzania ndio wanaotakiwa kufaidi Na kujikinga na maradhi haya.
Hongera sana.
Asanteni.
Karibu mkuu.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.